Inayofuata baada ya kwamba umeshamaliza kufanya data entry, lazima uhakikishe hilo faili lako unalisave hata kama hujamaliza. Kwa mfano umefanya data entry ya questionnaire chache, unataka uende ukapumzike, unatakiwa data lako, faili lako ukalisave. Namna ya kulisave ni kama vile ambavyo tuna save kwenye application zingine kama Word, kama tunavyo save kwenye Excel. Unaenda tu kwenye file, unaenda una save as, itakwambia uchague wapi unataka kusave. Labda unasema unataka kusave kwenye kitu kinaitwa data analysis. Kwenye data analysis labda natengeneza na create file, unaweza ka create file nikasema SPSS tutorial. Humu ndani ya tutorial nikalifungua ili file, alafu nikaliita hapa jina, na hapa anasema ni obesity, ni MDS obesity survey. Baada ya pale nachagua hapa aina ya kusave. Hapa ilipo hizi ndio faili za SPSS zinavyokuwa saved. Faili ambalo lenyewe ni la data linakuwa saved as .sav. Kwa hiyo hapa tutalisave kama SAV, hivi hivi format ilivyo, usibadilishe kitu chochote hapa. Ukiaccept save document yako hapa, ukisema save inakuwa tayari file document ndani yako hiyo file inakuwa saved. Ukienda kwenye my document, so ukija humu kwenye SPSS tutorial unaikuta tayari folder letu tumeshali save huku, manake muda wote unaweza ukalifungua na ukaendelea kulifanyia kazi.